Kwani kaka yangu aliamua nini kumwachia haya yote mashamba mtoto wake, wakati mimi mdogo wake nipo hai? Amekosea sana, amekosea sana e. Lakini hapa lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo. Haya mashamba yote lazima yawe chini yangu na siyo yule mtoto. Mimi Mkuramba.
Kaka, utanisamehe huko uliko, maana mwanao yu karibu kukufuata huko ulikolala.
Mwanangu, nilikukabidhi yale mashamba yote mikononi mwako, maana wewe ndiye mtoto ninayemwamini. Unaweza kusimamia majukumu yako vizuri. Angalizo, kuwa makini sana na baba yako mdogo, sio mtu mzuri, ni hatari kuliko unavyofikiria. Umenielewa mwanangu?
Baba Tekla. Baba Tekla. Wewe Baba Tekla.
Baba.
Kwani nini mnangu? Baba Tekla jamani, punguza mawazo. Baba kashapumzika kwa amani. La msingi hapo ni kuyashika yale aliyokuachia.
Sawa Mateka, nimekuelewa mke wangu.
Hapo itako sawa Baba Tekla. Kuna watu wanapalilia kule shambani kule. Vile vipimo vile inaonekana watamaliza. Sasa jioni jioni hivi watakuja kuchukua hela zao. Sijui kama umeziandaa.
Sawa, ngoja niende kwa wakala hapo nikaangalie hela mara moja mke wangu, ili baadaye tumalize shida hiyo au?
Haya, usichelewe, tupo tunapika pika hapa.
Haya, sawa.
Mtu amedondoka hapa kule.
Kasongo, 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 Kasongo.
Sasa nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Kama mnavyojua, kaka yangu amekwisha kufariki na nilitegemea zile mali ataniachia mimi. Sasa amemwachia mtoto wake. Ninachotaka
yule mtoto nataka ateseke. Yule mtoto nataka
ateseke.
Nataka Kasongo.
ateseke. Mbona wewe?
Kasongo.
Mbona wewe?
Mukuramba. Mukuramba. Ateseke. Mimi ndio Mukuramba.
Mkuu, kwa nini tusimuue kabisa? Tumpoteze kwenye uso wa dunia.
Kweli kabisa mkuu, acha tumpoteze.
Hapana, hapana, msimuue kwanza. Ninataka ateseke, nataka ateseke kabla ya kufa. Mkuramba, Mkuramba. Mimi naitwa Mkuramba, nataka ateseke.
Kasongo.
Mbona wewe?
Kasongo.
Mbona wewe?
Kasongo.
Mbona wewe?
Nadhani tumeelewana. Hapa ni Hapa ni
kazi tu. kazi tu.
Kijana, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mzee, habari ya nyumbani?
Nyumbani kwema, ila ninachokiona mbele yako ni mauti.
Mauti kivipi mzee?
Baba yako mdogo na wachawi wenzake wanapanga mipango mibaya juu yako.
Kwa nini mzee? Kwa nini nimemkosa nini mpaka afanye hivyo?
Ehe, hapo hapo. Ule ulisi ulioachiwa na babako ndiyo sababu.
Kivipi?
Baba yako mdogo alitaka mali zote aachiwe yeye na sio wewe. Hii ndiyo sababu wanataka kukumaliza. Ila usijali, mimi nitakusaidia kutoka kwenye majanga yaliyo mbele yako.
Asante sana mzee wangu.
Sawa, usijali. Wacha mimi niende kwa ajili ya kufanya maandalizi.
Asante sana mzee wangu. Karibu tena hapa nyumbani.
Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba mama.
Za nyumbani?
Nzuri, mnaendeleaje?
Salama.
Ajambo kijana wangu.
Ajambo.
Asante sana.
Asante.
Kamsalimie.
Aya baba.
E, msalimie sana mwanangu.
Aya.
Asante. Na safari hii na mtajuta, mtajuta kwa nini mmezaliwa. Mkuramba.